Yetu ambapo huku Wakenya wakijumuika na dunia nzima kukaribisha mwaka mpya wa 2025, viongozi wamezidi kuwatakia Wakenya mwaka wenye fanaka tele. Mwanahabari wetu Yvonne Kimuma anaangazia baadhi ya taarifa zilizotolewa na viongozi nchini Wakenya wanapoukaribisha mwaka wa 2025.
Nchini kote mwaka 2025 ulipokelewa kwa shangwe huku mamia ya watu wakikusanyika kwenye maeneo tofauti kusherehekea. Huko Ruiru, hoteli zilijaa kupita kiasi huku watu wakicheza na kufurahia kuukaribisha mwaka mpya. Fataki ziliangaza anga huku umati wenye furaha ukiimba na kucheza kwa shangwe. Samuel Mwenda, meneja wa hoteli Green Spot, alieleza matumaini yake ya mwaka huu baada ya changamoto za mwaka 2024 kwa biashara.
Mwaka uliopita umekuwa mwaka ambao umekuwa mgumu sana na a lot of challenges hapa na pale na kuja kuwa kuzuri. Hata ukiangalia turnover ya watu leo wameingia tu masaa ya saa 6 kamili kuja kuvuka mwaka ndio waweze kurudi nyumbani. Hii inamaanisha kwamba mambo si mazuri Kenya, but at the end of the day tunajikaza, tunajitahidi to make sure that at the end of the day kila kitu inaenda vizuri na biashara pia inaendelea vizuri.
Mwaka imekuwa ngumu sana, mwaka imepita imekuwa ngumu sana, especially sisi Gen Z, millennials, sisi kama youth, it's been really hard. Watu wamekuwa wakikuwa abducted, maisha imekuwa ngumu, jobs hatupati, but we are expecting the best. Mwaka tumeanza. So let's try to respect our leaders, hata kama tuna differ in opinion.
Huko Mombasa, jiji la pwani liliangaza kwa maonyesho ya fataki ya kuvutia kwenye fukwe maarufu na sehemu za burudani. Hoteli za pwani ziliandaa sherehe za kupendeza ambapo wageni wa ndani na kimataifa walifurahia vyakula mbalimbali, muziki, mada na kusherehekea tamaduni za dunia nzima ikirembesha sherehe hizo.
This year we are celebrating a theme now known as Around the World. So we're celebrating the world in 15 days, and basically we are sampling cuisine of each and every country and the culture.
I'm coming here for around 20 years. Every year I found a lot of friends here, they are like my family. I love the country as well, the beaches.
Katika kaunti ya Kilifi, maelfu walikusanyika katika bustani ya Malindi Waterfront kwa sherehe kubwa iliyoandaliwa na serikali ya kaunti. Wasanii zaidi ya 70 waliburudisha watu wakitoa maonyesho ya kusisimua yaliyoendeleza furaha ya umati. Viongozi wa Kilifi wakiongozwa na mbunge Amina Mnyazi na mwakilishi wa wanawake Gertrude Mbeyu walimsifu Gavana Gideon Mung'aro kwa kukuza vipaji vya ndani. Waliahidi kuendelea kuunga mkono wasanii wa Kenya ili kuhakikisha wanajumuishwa katika matukio yajayo ya kaunti.
Tume embrace local artists hapa, tunataka kuendeleza vipaji vya wanakilifi, wana Malindi, na tumechukua kila sehemu ya sub county imeonekana hapa. Hatutaki kuchukua watu wa nje, lazima tuanzie nyumbani, home ground, home grown, home best.
Tunapenda artist wetu, sisi tunapenda wasanii wetu na tutaendelea kuwashika mkono. Sisi ni kuomba Mungu kwamba mwaka huu uwe ni mwaka wa baraka, uwe ni mwaka wa mafanikio, uwe ni mwaka wa kujitegemea na ni mwaka wa kutenda kazi, especially kwetu sisi viongozi ambao tumechaguliwa na kura.
For real tumejienjoy wote walio participate kwa hii kitu waliopanga. God bless you so much. Na next time we kuwe more than this. It was wow.
Kuanzia miji yenye shughuli nyingi hadi miji ya pwani tulivu, Wakenya walikusanyika pamoja kwa hali ya mshikamano, wakiweka kando changamoto za mwaka 2024 na kukaribisha mwaka matumaini wa 2025. Brenda Nyongesa, Runinga ya KU.